Imito. Jaji Mkuu Martha Koome amesema idara ya mahakama inatambua juhudi zinazopigwa na mfumo mbadala na kutatua mizozo miongoni mwa jamii zinazoishi kaskazini mashariki kwa kufanya haki kwa wanyonge na kupunguza uhasama wa chuki miongoni mwao. Akizungumza wakati alipofungua rasmi kituo cha mfumo huo katika Mahakama Kuu ya Garissa, Koome alisema kuwa maadili ya usawa lazima yazingatiwe wakati wa kutoa haki kwa wahusika kupitia mfumo huo. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo amefanya mabadiliko makubwa katika serikali ya kaunti hiyo baada ya kunusurika kwenye jaribio la kufurusha ofisini. Guyo amewafuta kazi mawaziri wawili, kumwondolea majukumu naibu gavana na kupunguza idadi ya maafisa wakuu kutoka 31 hadi 21. Guyo alitangaza hayo kupitia taarifa rasmi ya amri ya utendaji iliyosomwa na mratibu wa mawasiliano wa kaunti hiyo Hussein Celesta. Na daktari mmoja ameshambuliwa katika eneo la Cherangani katika kaunti ya Trans Nzoia. Shambulizi hilo linadaiwa kutekelezwa na familia ya mgonjwa aliyekuwa akihudumiwa. Tukio hilo limeibua hisia kali katika kaunti ya Trans Nzoia wakati ambapo sekta ya afya imesambaratika kutokana na mgomo unaoendelea katika kaunti hiyo. Chama cha wahudumu wa afya kimeitaka serikali ya kaunti kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo na wahusika wa tukio hilo.
Tuko hospitali kuhudumia kila mtu, na sisi tunatibu, na sisi hatuponyi, Mungu ndiye anaponya. Kwa hivyo wakati mgonjwa wanaletea sisi mgonjwa, tunafanya juhudi yetu. Kwa bahati mbaya, ikiwa mgonjwa atasakam ama asidiwe na hiyo ugonjwa, si kwa sababu daktari ameua mgonjwa. Kwa hivyo tunataka kusema kitendo ambayo ilifanyika pale Sitatunga haikuwa mzuri.
We want to call upon the county government as well to scale up security. We have so many officers who are working in every department, and we want security to be put in our hospitals. We don't want any other further damage on our officers who are already giving service, and this is very demoralizing, it is demonizing, it is not good for service delivery of health services.
Na kwingineko, polisi wamemkamata mwanaume mmoja anayedaiwa kuiba zaidi ya shilingi 500,000 kutoka kwa mteja huku akijifanya dereva wa teksi. Kulingana na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai DCI Fred Atandi Morara alikamatwa Jumanne kufuatia ripoti iliyowasilishwa na mwathiriwa aliyedai kuwa mshtakiwa aliiba simu yake na kuhamisha zaidi ya shilingi 500,000 kutoka kwenye akaunti yake. Usiku wa Agosti 8 mwaka 2025, mwathiriwa na rafiki yake walikuwa wakitoka kwenye kikundi cha kijamii na walikuwa katika harakati za kuomba huduma za teksi mtandaoni. Mshukiwa alipowaona alijitolea kuwapeleka kwenye Airbnb ndani ya Lavington kwa bei ya kulazimishwa na ya ushindani zaidi. Baada ya kufikishwa, mshukiwa alidaiwa kutoweka na simu ya mwathiriwa na kufanikiwa kuhamisha pesa hizo kutoka kwa akaunti tofauti za pesa za rununu. Mshukiwa huyo amekabidhiwa kwa DCI kituo cha Dagoretti kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Na kufikia hapo ndipo natamatisha awamu ya saa 9 japo kimuhtasari. Awamu ya saa 10 utaungana naye Diana Awor kwa habari zetu kiutendeti. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho.